Unaweza kunitajia jina la huyo mtu aliyefariki? Alihoji afande. Ndiyo, anaitwa Zabron. Zabron? Ah! Afande alistuka kusikia jina hilo, ni kama jina hilo halikuwa jipya masikioni mwake. Hapo upesi akamuita kamanda mwenzake. Kamanda Pilo, hebu njoo mara moja hapa. Afande huyo ambaye alifahamika kwa jina moja tu ambalo ni Pilo alitii wito haraka sana. Alipomkaribia kiongozi wake alitoa heshima kisha akasema, "Naam afande." Pilo, chukua maelezo ya huyu kijana kisha ripoti yake utanikabidhi tukifika ofisini. Alivyomaliza kusema maneno hayo, kamanda huyo aliondoka zake akimwacha Pilo akimdadisi mwanakijiji huyo kuhusu tukio zima. Lakini wakati Pilo anamdadisi kijana huyo, ghafla alistuka aliposikia jina la mtukutu Zabron. Anamfahamu vizuri Zabron, hasa hasa kupitia matukio mbalimbali aliyowahi kuyafanya kijana huyo. Wakati Pilo akifikiria matukio hayo, upande wa pili kamanda mkuu akiwa ndani ya gari aliwaza na kuwazua, akajikuta kuwa jina hilo sio jipya masikioni mwake. Kuthibitisha hilo, akaamua kumwita kamanda mwingine aliyekuwa anazungumza na baadhi ya wanakijiji. Naye alitii wito, ambako alifika kwa kamanda kisha akamuuliza, "Je, unamfahamu Zabron?" Kamanda huyo aliyeulizwa alitaharuki sana, kisha akasema, "Mkuu, huyo mtu tema mate chini. Nimeshangaa sana kutuamuru kuja kumtafuta huyu kiumbe wakati mwenzetu anatumia uchawi. Unaona umati huu wa watu uliojikusanya hapa walikuja kwa ajili ya kuchukua maiti yake. Waliamini kwamba amekufa, lakini cha kushangaza hatujamkuta." Kamanda alijibu kwa hofu. Wakati huo Pilo naye alikuwa amefika hapo ambako naye alimunga mkono kamanda mwenzake akisema kuwa maelezo aliyoyapata kutoka kwa yule kijana ambayo amezungumza kamanda mwenzake hayana utofauti kabisa. Hapo mkuu alishusha pumzi ndefu kisha akahoji, "Kwa hiyo ina maana tunacheza na kifo?" "Ndiyo kamanda, maisha yetu tumeyaweka rehani kabisa." Walijibu hivyo hao maafande, kitendo ambacho kilimkasirisha mkuu. Kwa hasira akasema, "Mkumbuke mliweka kiapo, sasa inakuwaje mnakuwa waoga? Kwanza serikali yetu haiamini masuala ya kishirikina. Naomba kila mmoja afanye majukumu yake mpaka huyu mtu atiwe hatiani. Sawa sawa?" Hapo wote walijibu kwa pamoja, afande Pilo na wenzake. "Haya, nendeni mkawaambie na wenzenu," aliongeza kusema hivyo kamanda, kisha akawatawanya wanakijiji warudi majumbani kwao. Bruno alionekana kuchoka sana, asiamini kama kweli Zabron ni mzima. Alijiuliza ni dawa gani atakayotumia kijana huyo kiasi kwamba awe moto wa kuotea mbali. Kibaya zaidi kilichomtia hofu kijana Bruno ni baada ya kufikiria kisasi gani atachokuja nacho huyo Zabron, ikiwa hapo awali alimweleza kuwa hayuko tayari tena kufanya unyama baada ya kumaliza azma yake. Inahitaji moyo pia na nguvu ya ziada, alijisemea Bruno, huku akiwa na mwenyekiti wakitembea kurudi kijijini baada ya kutawanywa na jeshi la polisi. Usiku ulipoingia, hali ilikuwa shwari kabisa kijijini hapo. Siku takribani 3 sasa zilikatika bila lolote kutokea. Siku ya 4 usiku, Bruno alimwambia mwenyekiti wa kijiji ambaye pia ndiyo alikuwa mwenyeji wake hapo kijijini. Alimwambia kuwa muda wa kurudi nyumbani kwao sasa umefika. "Mwenyekiti, nimekaa sana hapa kijijini, mimi pamoja na marehemu kaka yangu enzi ya uhai wake. Nimeona changamoto mnazokutana nazo. Kiukweli zinatisha sana. Kaka yangu amejaribu kupambana na huyu mtu, lakini hajaweza kufua dafu. Mwisho wa siku ameambulia umauti. Mimi pia nimejaribu kupambana na huyu mtu mpaka tone la mwisho, mpaka nikajua nimemmaliza, ila wapi, kumbe jamaa bado yuko hai. Kiukweli huyu mtu hafai hata chembe, anatisha sana. Inatakiwa nguvu ya ziada ili kumkabili. Je, nguvu hii nitaipata wapi? Kwani bado inanibidi nilipe kisasi cha kifo cha kaka yangu. Nisipofanya hivyo sitakuwa na amani ndani ya moyo wangu mpaka naingia kaburini. Sasa basi, ili nilipe kisasi ni lazima nikaongeze nguvu kwenye mizimu ya ukoo wetu ili niweze kumkabili huyu mtu. Mwenyekiti wangu, kesho narudi kijijini mzee wangu. Lazima nipambane na huyu mtu mpaka mwisho, alisema Bruno huku akiongea kwa uchungu kutoka moyoni. Mwenyekiti alimtia moyo akimwambia kuwa hakuna mwamba chini ya jua, ipo siku yake tu atakwama. Kesho yake asubuhi mapema, Bruno alianza safari ya kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuongeza makali ya kuweza kumkabili Zabron. Lakini wakati yuko njiani, alionekana kijana Zabron akizurura katika kijiji cha akina Bruno. Wakati huo Bruno bado hajafika kwao. Na punde si punde, Zabron alijibadilisha akawa katika umbo la Bruno, kisha akajiongea mpaka nyumbani, huku mkononi akiwa na mfuko uliojaa vitu mbalimbali kwa ajili ya watu nyumbani kwao, huku mgongoni akiwa amebeba begi. Hakika watu walimshangaa sana Bruno mlowezi aliyerejea. Wakati huo wengine wakitamani kumwona na kaka yake Madebe, kwani waliondoka wote katika shughuli za utafutaji maisha. Ni kiini macho na ujanja aliotumia mtukutu Zabron ili amalize hasira zake. Watu waliamini kuwa ni Bruno karejea, wasijue kwamba huyo sio Bruno wanaomjua wao, bali huyo ni mtukutu Zabron aliyechukua taswira ya Bruno ili afanye balaa kwa kutumia kivuli cha Bruno, ili mwisho wa siku msala umwangukie kwa kijana huyo ambaye naye yuko njiani anarudi kuongeza dawa za kufanikisha kumkabili Zabron. Wazazi wa Bruno walifurahi sana kumwona kijana wao. Bruno alijieleza kuhusu kutokuwepo sambamba na kaka yake. Akiwa na furaha, Bruno alisema, "Kaka nimemwacha huko anafuatilia madeni yake, ila nafikiri kesho atafika." "Ah, hakuna tatizo baba yetu. Yaani kama umerejea salama, basi Mungu atamsaidia na yeye atarejea salama pia." Akiwa na wingi wa furaha, mama Bruno alimwambia kijana wake. Kesho yake asubuhi, balaa linazuka. Zabron aliwaua wazazi wa Bruno kisha akaondoka zake, hiyo ikiwa kama moja ya malipo ya kufuatiliwa na mtoto wao aliyejikita kwenye vita isiyomuhusu. Zabron akawaza sasa afanye nini ili amwachie msala Bruno. Hapo sasa ndipo alipomuua mmoja wa vijana hapo kijijini. Tena alimuua hadharani kabisa, huku baadhi ya watu wakishuhudia balaa hilo la kinyama, kwani tayari ilikuwa ni asubuhi. Hivyo alivyomaliza kufanya kitendo hicho alijigamba, "Mimi ndiyo Bruno, hakuna atakayeniweza, nimemuua kwa mikono yangu," alisema Zabron akiwa na taswira ya Bruno, kisha akatokomea zake huku akiacha maswali mengi kwa wanakijiji. Habari zilizagaa upesi kila pande kuhusu mauaji hayo. Walijua dhahiri shahiri Bruno ndiye aliyofanya mauaji hayo. Ili hali wakati huo huo stendi ya gari alionekana kijana Bruno mwenyewe akishuka kwenye gari baada ya kufika kijijini kwao alipozaliwa. Macho na hisia akitamani kuonana na wazazi wake ili wamsaidie katika kitu alichopania kula nacho sahani moja na mtukutu Zabron. Bruno alipigwa na butwaa baada ya kuona watu wakimnyoshea vidole. Alijiuliza ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka yeye anyoshewe vidole. Ah, kuna nini? Je, wameshajua kama kaka yangu kafa nini? Au ama kuna jambo gani linaendelea? Hatimaye alikaribia kufika nyumbani kwao. Alistuka kuona umati wa watu ukiwa umejikusanya nyumbani kwao, huku sauti za vilio zikisikika masikioni mwake. Bruno alishtuka maradufu. Hapo sasa kijasho kikaanza kumtoka, mwili wake nao ukahisi kukosa nguvu. Upesi aliachia vitu alivyokuwa amevibeba, vitu ambavyo vilifanana fika na vile alivyokuwa navyo Zabron kipindi anaingia kijijini hapo Kwa taswira ya Bruno. Macho ya watu waliojikusanya hapo walipomuona Bruno walikunja nyuso zao, huku baadhi yao wakizungumza maneno ya kumkashifu, maneno ambayo yalisikika vema pale ambako mzee mmoja wa makamo aliposikika akisema, "Ama hakika damu ya mtu ni nzito kuliko maji. Ona sasa muuaji kajileta mwenyewe, hebu akamatwe haraka sana iwezekanavyo." Makala hii itaendelea.